Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, visa vya ajali barabarani vimesalia kuwa donda ndugu nchini. Na sasa hata kabla juma la Krismasi kuanza, ajali zimeanza kuripotiwa huku wakuu wa polisi wa trafiki wakilalamikia kwamba uchache wa maafisa unaathiri pakubwa utekelezaji wa sheria za trafiki. Elvis Kosgei tena anatathmini hali hii.
Visa vya ajali barabarani huongezeka mwezi wa Agosti na ule wa Disemba. Barabara kama Nakuru, Nairobi, Kericho na Narok zimeingia kwenye kumbukumbu ya kushuhudia ongezeko. Japo mamlaka ya usalama barabarani NTSA na asasi husika wamejaribu kudhibiti ajali barabarani, hali imekuwa ya kuwatoa moyo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa trafiki Samuel Kimaru, ajali hizi huchangiwa na wapita njia wanazozipuuza sheria za barabarani. Zaidi ya wapita njia wawili kila siku hukumbana na majanga haya.
There is a very serious carelessness on the side of pedestrians. And in Nairobi, we have an average of about 3 pedestrians every day losing their lives.
Je, kuna utepetevu katika idara husika? Takwimu zinaonyesha ni maafisa 2000 pekee wa trafiki ambao husaidia kupunguza msongamano wa magari ya Wakenya milioni 40. Hivyo maafisa hao 2000 huelekeza magari milioni 1.6. Afisa mmoja huelekeza magari 800 na kuwahudumia Wakenya 20,000. Kimaru anakiri kutokana na uchache wa maafisa wa trafiki nchini ni vigumu kuhakikisha barabara zote za nchi zimelindwa vyema na serikali.
Instead of enforcing the law, going for those offenders, we are using that time to provide or to create movement.
Aidha, huenda hali itaboreka kwa kuwa takwimu zaonyesha kwamba mwaka huu visa vya ajali pekee vimepungua ikilinganishwa na mwaka uliopita. Huenda vidhibiti mwendo vya magari, sheria kuzuia magari kusafiri usiku na kukamatwa kwa madereva walevi kumechangia pakubwa katika kupunguza visa hivi. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.